Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu Muislamu, tunaendelea na darsa zetu, tunazungumzia al-imanu birrusul, kuamini mitume watukufu wa daraja. Tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba mitume wengi, lakini hawa mitume pia wamekuwa na ubora tofauti tofauti, wote hawako sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa mitume tumewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba wamezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Musa alayhi salam. Kuna mitume ambao kwamba wametajwa majina yao katika Qur'ani. Kuna mitume hawakutajwa majina yao katika Qur'ani. Kuna mitume ambao kwamba visa vyao vimeletwa katika Qur'ani. Kuna wengine majina yao hayakutajwa, visa vyao havikuletwa katika Qur'ani tukufu. Miongoni mwa mitume ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ni Adam alayhi salam, ambaye kwamba yeye ndo baba yetu. Kuna Nuhu, kuna Ibrahim, kuna Ayub, kuna Yusuf. Ni wengi sana ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani, wako 25. Vile vile hawa mitume jukumu lao kubwa kabisa ni kuchukua wahi kutoka kwa Jibril ambao kwamba umetoka kwa Mungu na kutufikishia sisi. Kwa hivyo ni kuchukua tu salamu zile zinatoka kwa Mungu kutufikishia sisi. Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi. Mitume hawazungumzi yale anayoyatamani. Mitume hawazungumzi urongo. Mitume hawatungi mambo yao, bali wanazungumza yale ambayo kwamba wameletewa kutokamana na ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Qur'ani ikizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasema wama yantiqu anil hawa, wala hazungumzii matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, kila anachozungumzia ni wahi ama ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mitume hao ni viumbe ambao kwamba kazi yao ni moja peke yake, kuleta dini hapa duniani ili watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Pia baada ya hapo mitume tunajua kitu kingine ambao kwamba ni jukumu lao kubwa ni kuweka watu sawa sawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume sifa zao ni waaminifu, sio warongo. Mitume ni maasumin, Mwenyezi Mungu amewahifadhi, hawafanyi madhambi. Mwenyezi Mungu hawa mitume amewahifadhi, hawafanyi madhambi. Kwa hivyo ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ni wanadamu kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu amewahifadhi, na pia Mwenyezi Mungu akawapatia uwezo wa kwamba wanaletewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Jibril alayhi salam, ambapo hawa mitume pia kuna wengine wamekuwa bora kuliko wengine. Na tukasema kuna tofauti ya nabii na rasul. Rasul ni yule ambaye kwamba amepatiwa watu anawaongoza, kama vile Isa alayhi salam ana kaumu wake, Musa alayhi salam ana kaumu ambao anawaongoza, Shuaib, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni mitume ambao kwamba ameletwa, lakini ana jamii, umma ambao kwamba anauongoza. Lakini vile vile kuna wale ambao kwamba ni manabii lakini hawana umma ambao kwamba wanauongoza. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana umma yule ni nabii, lakini yule ambaye kwamba ana umma ni rasul. Kwa hivyo kila rasuli lazima awe nabii. Utakuwa nabii alafu utakuwa rasul. Kwa hivyo rasuli ni cheo ambao kwamba wote ni manabii, alafu wale ambao kwamba wamepatiwa kaumu na kitabu, ongoza hawa watu wangu na kitabu hiki. Sufi Ibrahim wa Musa, Nabii Ibrahim amepatiwa suhuf kuongoza watu. Hawa ni marasul na hawa wana fadhila zaidi kuliko wale wengine. Pia baadaye tunapata kuna wengine ambao wanaitwa ulul azm, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua zaidi, watano. Pia hapo baada ya hapo tunapata kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiye bora zaidi kuliko mitume wengine. Kwa hivyo hawa mitume wamekuja hapa duniani kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hawana kazi nyingine, na kazi yao ni hiyo, ikimalizika wanarudi kwa Mungu. Wao watakuwa viongozi wetu na wao wataenda kutuombea msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hadithi ndefu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho wake ndiye atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kutuombea msamaha kwa wale ambao kwamba wamekubali dini yake na wamekubali Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba mitume ni wanadamu, mitume wamekuja kutuletea dini, na sisi tuipokee hii dini kama vile ambavyo kwamba mitume wametuletea. Kama vile mtume akifundisha swala aliwaambia maswahaba wake, Swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Akifundisha haji aliwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu hizi ibada za hija, mfanye kama vile ninavyofanya. Kwa hivyo sisi pia tuwafuate mitume, tuwakubali, tufuate mafundisho yao na tujue mitume wa ukweli ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani tukufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.